Okay, tuko kwenye red carpet ya uzinduzi wa filamu ambayo inaitwa The Green Tanzanite, ambapo uzinduzi unafanyika hapa ndani ya makao makuu ya Tanzania, Dodoma, na of course niko na producer wa filamu husika, lakini director wa hii filamu anaitwa Ignas Mkindi. Mambo vipi?
Salama.
You good?
I'm good. Poa kabisa. How about you?
I'm good, I'm fine. Unajisikiaje kwanza kuwepo Dodoma?
Ni kwanza nataka kushukuru, tumepewa heshima kubwa sana, tumepokelewa na Capital City Dodoma and we are very, yani tumefurahi kuwa hapa.
Wewe ni producer wa hii filamu ya The Great Tanzanite.
The Green Tanzanite.
The Green, yes, The Green Tanzanite.
Yes.
Wewe ni producer, manake wewe ndio mwandaji wa hii filamu.
Yes.
Nataka kujua kwamba filamu hii kwanza inahusu kitu gani na why mmeamua kuja kuzindua hapa ndani ya mkoa wa Dodoma.
Okay. This movie, tuseme basically hii movie ina mambo mengi sana. Tunaitaka kama masala movie. Hii movie ina crime, ina investigation, ina love story, ina comedy. So in nutshell ina burudani ya kila aina ndani ya hii movie. And swali yako ya pili, kwa nini tumechagua Dodoma? Nataka kusema why not Dodoma? Because Dodoma is the capital of Tanzania.
Okay.
So ni heshima kubwa sana kuzindua hii movie hapa Dodoma. Yeah.
Nataka kujua umetuambia kwamba ina hivyo vitu vyote movie, lakini inakuja kuleta mapinduzi yapi kwenye tasnia ya filamu Tanzania?
Basically movie tumeandaa kwa vile tunataka kuleta ile culture ya watu kuja kuona cinema movies kwenye cinema theaters. That is the main reason ilikuwa ya kwanza. Kama tumeona tulifanya survey tukaona kama especially vijana wetu slowly slowly culture ya kuja kuona movies in the big theater imepungua sana, na sisi we grew up like for example we would come with our family, like parents, tulikuwa tunakuja movies kuenjoy, tunakuja na marafiki, tunakuja na girlfriend, boyfriend, and then sometimes you come alone.
Yeah.
So the magic in movie theater is something else. And also the main reason was kama we want to change hiyo kasumba kama bongo movies are not making quality movies. So we decided to say why not Tanzanians wana talents, Tanzanians wana kipaji, wana kila kitu. Na hii movie from start to end, production yote wamefanya by Tanzanians, the technical team is by Tanzanians, na cast is by Tanzanians, although there are some mixed cultures humu kidogo, wazungu, kuna Wahindi, kuna Wachina, but basically we want to show that sisi wa Tanzania tunaweza tukatengeneza kitu cha very high quality na watu wakaenjoy na wakasema yes, na sisi wa Tanzania tunaweza tukafanya kitu kibora.
Ni lugha gani ambayo imetumika zaidi kwenye hii filamu?
Kiswahili.
Kiswahili.
Yes, lugha.
Though wamechanganyikana watu kutoka mataifa tofauti tofauti.
Yes, wamechanganya, wamemix taifa tofauti tofauti, but basically it's a Tanzanian movie ya Kiswahili na kuna scenes humu ndani ambayo ziko na lugha zile mbalimbali tumeziweka humu ndani.
103.3 CFM Dodoma.